Kwa imani hii.
Amina. Amen. Nina karibu. Karibu rafiki yangu. Naendelea.
Tumshukuru Mungu. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo kwa nafasi yetu kumleta mzazi wetu, mioyo yetu Mungu ya kurudishia sifa na utukufu na shukurani kwa kuwa wewe ni Mungu unastahili heshima. Baba, tunajikabidhi kwako, utuponye vinywa vyetu na maisha yetu kwa ujumla katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu katibu wa jimbo.
Piga makofi na kelele kubwa sana. Tukae. Tukae. Tukae.
Yetu mwasisi wa Injili ambaye Mungu aliwatumia katika nyakati zao, hatimaye na sisi tukapokea wokovu. Amen. Biblia inatuagiza tutii sana wenye kutuongoza, lakini mwisho tuiige imani yao. Kwa hiyo mama, nichukua nafasi hii kukushukuru kwa sababu ya ujio wako kwetu. Sisi watoto wako tumebarikiwa sana kukuona mama yetu, tunakupenda. Na kwa nafasi ya kipekee sasa, naomba mama nikukaribishe, nikukabidhi maiki ili uweze kuzungumza na sisi yale ambayo Mungu ameyaweka ndani yako kwa ajili yetu. Mama, Mungu akubariki, karibu sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Asifiwe wakina mama. Napenda kuomba msamaha kwanza, sikuwahi kufika. Mnisamehe, mimi ni mama yenu, mimi ni bibi yenu. Kwa hiyo ni kwa makosa niliyoyafanya, nimewakosea, nimeshindwa kufika haraka, mnisamehe. Bwana apewe sifa. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake, amenifikisha katika siku ya leo. Kweli ni mpango wa Mungu kunifikisha katika siku ya leo. Wiki iliyopita nilikuwa na kohoa sana na mafua, lakini Mungu haikumpendeza wiki ile, lakini wiki hii imempendeza leo nifike. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe akina mama. Wakina mama lazima tuwe mstari wa mbele, kwa sababu hata Kwenye kaburi la Yesu wakina mama walianza kufika kwenye kaburi, wanaume wakaja nyuma. Hata pale kusulubiwa msalabani, wakina mama walikuwa wakina Mariamu wakilia machozi. Sijaona mwanaume amelia, lakini wakina mama walikuwa wa kwanza. Hata sasa tu wakina mama mbele mbele kumpenda Mungu, kumwishia Mungu, kumtukuza Mungu, kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Tusichoke, tusifanye Mungu akatuchukia, ila tunaomba Mungu atusaidie, atupe nguvu na upendo, tuendelee kumpenda na kumtumikia katika roho na kweli. Bwana apewe sifa. Tuvumilie kwa mambo yote yanayotokea katika ulimwengu huu. Ulimwengu una mawimbi makubwa mazito, lakini Bwana Yesu alisema kwamba si tunakwenda mbinguni, lakini mnaobaki mjipe moyo mushinde ulimwengu kama mimi nilivyoushinda. Mungu Baba, Mungu Mwana. Maana wewe ni mshindi wa ulimwengu kwa upendo, kwa kuvumilia, kwa amani na ushindi. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Mimi sihubiri ila nazungumza tu watu wa Mungu kwamba siku hizi tupeane moyo, tusameheane, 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 kwa sababu bila kusamehe hatuwezi kuingia mbinguni. Maneno mengi yanapita, yanatukwaza, yanatusumbua. Wakati mwingine hata maombi yatatufanya maombi yetu yanarudi nyuma, lakini mjipe moyo, mwasamehe, mwapende wanaowakwaza na mzidi kuwaombea. Mungu azidi kuwagusa, kuwasaidia. Kama ni mtoto wako anakusumbua, muombee, Mungu amsamehe. Kama mume wako anakusumbua, muombee, Mungu amsamehe. Kama ni jirani yako au ndugu zako, waombee, Mungu awasamehe na wasaidie, kusudi Yesu atakapokuja tuende wote pamoja mbinguni tukafurahi milele. Bwana asifiwe. Kwa sababu mbinguni hakuna chuki, hakuna vita, ni msamaha na furaha na kicheko huko mbinguni. Usiku na mchana hakuna huzuni, hakuna mambo mabaya, mambo mazuri yanatoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Wakina mama, ninawapa moyo kwamba mvumiliane na waume zenu mlioolewa. Mwanaume anaweza kukuletea mambo mazito, wanakuchosha katika maisha na katika moyo, lakini chukua hatua ya kufunga na kuomba, kumwombea mume wako. Usimwambie kwamba nafunga na kuomba kukuombea wewe, ila mwambie Bwana, funga na kuomba Mungu akusaidie mume wako, zile tabia ambazo anakufanyia sio nzuri, Mungu amrekebishe. Bwana apewe sifa. Hata jirani yako, hata mwanao, chukua hatua ya kufunga na kuomba, kumwombea, maana hakuna lingine ambayo inashindikana kwa Mungu, yote yawezekana. Ukimwita Bwana Mungu na kujinyenyekeza chini ya miguu yake, Bwana anafanya kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana najua wakina mama wengi wana matatizo na waume zao, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Siri ya ndani ya nyumba usitoe kwa jirani. Maana ukimwambia jirani, mimi na mume wangu tuko hivi na hivi hivi na hivi, hiyo nasambaza uzushi. Lakini ukipiga magoti na kumwambia Yesu, Mungu ulinipa mume, sasa mume wangu ana matatizo haya na haya, Mungu nisaidie, Bwana anafanya kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Maana hakuna linaloshindikana kwa Mungu, yote kwa ndugu yako, hata kwa mtumishi mwenzio, mchungaji mwenzio, hata kwa mshirika mwenzio, kama na matatizo mweke mbele za Mungu, Mungu amsaidie, amguse. Bwana apewe sifa.
Maneno hayo ya wakina mama ndio nimeona leo mbele za Mungu, kwa sababu siku hizi ni mbaya, watu wengi wanakengeuka. Ulikuwa mnapendana ndani ya nyumba, ikawa makofi na mateke na kufukuzana, lakini ukiyaweka mbele za Mungu, Mungu anakusaidia, Mungu anakupa amani, Mungu anamponya mume wako, hata ndugu yako kama anakuchukia, kama anakusema maneno mabaya jirani, mweke mbele za Mungu na Mungu anakusaidia.
Amin. Amin.
Maana hatuna msaada mwingine bila kwa Yesu. Maana Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya hilo, kutufanya sisi wenyewe tuwe safi mbele zake. Dhambi zetu zimesafishwa na damu ya Yesu aliyemwaga pale msalabani. Hapa leo unaiona damu ya Yesu inamwagika, inasafisha dhambi zetu hapa ulimwengu, kwa sababu hakuna kitu kingine cha kusafisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aliona Mungu atume mwanaye kuja hapa ulimwengu kusafisha makosa yetu, maana hakuna mwingine ambaye anaweza kusafisha, ni Bwana Yesu, ni Bwana Yesu, ni Bwana Yesu.
Amina.
Mkaribishe moyoni mwako, mkaribishe katika nyumba yako, mkaribishe katika mwenendo wako, mkaribishe katika mambo yote unayoyafanya, na Bwana atayafanya mambo yako mazuri sawa sana mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaona kwamba siku hizi ni mbaya, hata watoto wanaweza wakageuka wakakusumbua, na hata jirani wanaweza wakageuka, hata ndugu, lakini ukiyaweka mbele za Mungu yote yanakuwa safi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na Mungu azidi kutupa amani, Mungu azidi kutupa ushindi, Mungu azidi kutupa uwezo na upendo kutoka kwake na msamaha. Tujifunze kusamehe na kusahau, maana ukisamehe usikumbuke tena, usamehe kabisa na usahau, usikumbuke tena. Maana na sisi tunatenda dhambi mbele za Mungu, lakini Mungu anatusamehe. Sasa na sisi ndugu zetu, ndugu zetu, ndugu zetu tuwasamehe na tujifunze kusamehe na kusahau yote na kuyafuta na kuendelea kuwaomba, kuwaombea mbele za Mungu, na upendo wa Mungu uzidi kuwafunika ndugu zetu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tunapotoka, tunapokwenda, Mungu atutangulie akatende kazi sawa sawa na mapenzi yake, katika jina lake Bwana wa majeshi.
Amina. Amina.
Ukimwita yote anafanya yanakuwa mepesi, hata yalikuwa mazito, yalikuwa magumu, Bwana yanafanya kuwa rahisi.
Amina. Amina.
Ukaishi kwa amani, mtumishi wa Mungu, katika siku za kumalizia hizi.
Amina.
Sina neno lingine la kuasa, ndugu zangu, tukae na Yesu, tukae ndani ya Yesu, tusiende popote. Huko nje kuna mambo mabaya yasiyofaa machoni pa Mungu, lakini ukienda kwa Yesu kuna amani, kuna faraja, kuna ushindi, kuna upendo, kuna msamaha, kuna nguvu mpya katika jina la Bwana.
Kabisa. Kabisa. Amina.
Ukipiga magoti na kumwomba Mungu, unaona baraka zinamiminika ndani ya roho na furaha na ushindi. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Pia muombee na watumishi wachungaji. Mnaweza kuona mchungaji kwamba mchungaji wetu amechoka sana, tuendelee kumuinua katika maombi. Maombi yanasaidia, maombi yanainua. Muombee mchungaji wako, muombee mke wa mchungaji wako, kama hayuko sawa na washirika, muombee. Mungu atamsaidia, atamtia nguvu, atamuonyesha ukweli wa kufanya kazi ya Mungu sasa na upendo wa Mungu. Bwana wabariki, Bwana wabariki, Bwana wabariki.
Amen. Amen.
Na kiongozi wa kina mama, viongozi wa kina mama na wenyewe tuwaombee, kwa sababu ni binadamu, wanaweza wakakosea kitu fulani, Lakini tukiwaweka mbele za Mungu, Mungu anafanya, ananyosha njia zao na anawatia nguvu kuitenda kazi ya Mungu sawa na mapenzi ya Mungu. Tusifanye kazi ya Mungu ni yetu, tunaifanya kazi ya Mungu ni ya Mungu, kwa sababu jicho la Mungu linatuona, linatuona hata hapa, jicho la Mungu linatuona, na wote tumejikusanya mahali hapa linatuona na linafanya kazi ndani ya mioyo yetu. Tusiachie hizo baraka hapa hapa, tukienda nyumbani tuende nazo, tumtii Mungu kwa wakati wote kwamba Bwana ni mwema, ananiona kila wakati na kila saa. So sehemu yote ninayopita, ninayokwenda, Mungu ananiona, Mungu anakuwa pamoja nami. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na wewe. Usijione kwamba umepungukiwa au uko peke yako. Uko peke yako mwili, lakini roho na Mungu wetu. Na Mungu awabariki wakina mama. Mtakaporudi nyumbani, muende na jina la Bwana wa majeshi, mkono wake ukaende pamoja na wewe, atangulie nyumbani kwako na kazini kwako na kanisani kwako na kwa mchungaji wako. Bwana Mungu akawatangulie. Na lolote unapotaka kupungukiwa, mwite Yesu, yote yawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ukimwita Yesu kwa kikamilifu, yeye anafanya sawa sana mapenzi yake. Na uende na Yesu siku zote, ukae na Yesu, usimwache Yesu, usimwache Yesu.
Kabisa.
Yesu ndiye aliyekuja hapa kutufia msalabani.
Kabisa.
Uende na Yesu, ukae na Yesu, ushuhuda wako uwe ndani ya Yesu. Hata uwe umefanya nini, uwe masikini wa masikini wa kujikuta, lakini usimwache Yesu, maana Yesu ndio ngao na kingo na uzima wa milele. Na Bwana awabariki.
Amina.
Huyu ni mama yetu Elizabeth Kulola akizungumza na baadhi ya wanawake kutoka katika kanisa la AGGCI katika jimbo la Mwanza kwenye idara ya wanawake inayojulikana WGI, yani wanawake wa kimataifa wa Injili. Mama yetu amesisitiza sana tuwe mstari wa mbele kwenye kuifanya kazi ya Mungu kama wale wanawake wa kwenye Biblia wakati wa Yesu walivyokuwa mstari wa mbele kaburini, msalabani, kwenye huduma ya Yesu walionekana wakishirikiana naye. Na nikwambie tu wewe ambaye utasikiliza na kupokea ujumbe huu, maneno haya yamezungumzwa kwa ajili ya wanawake wote. Na mama yetu tunashukuru sana. Kabla hujatoka hapa, ningeomba mama, wanawake wote ambao watakuwa wakikusikiliza utusaidie kwa mambo machache. Mama, hapa mbele yako na watakaosikia mitandaoni, kuna wanawake wengine ni wake wa watumishi, wameolewa na watumishi, na wewe umekuwa mwasisi wetu, mama yetu, umekaa na baba yetu mpaka dakika ya mwisho akaitwa na Bwana akiwa anaifanya huduma. Unatuambia nini sisi wake wa watumishi tufanyeje kwa sababu ya kulea hawa watumishi ambao tunaishi nao ili kwamba wasije wakaharibikiwa na kuacha huduma? Mama, watu wengi wanakutazama na kukusikiliza. Hebu naomba ushauri wako juu ya wake wa watumishi, lakini pia juu ya wanawake wote, wanaishije, wafanyeje kwa ajili ya kuzilea nyumba zao na hatimaye ziweze kuwa salama. Karibu.
Amina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakina mama, shida ni nyingi ndani ya nyumba, na kuomba. Mimi nikwambie, kuomba kumenisaidia sana kwa miaka yote ambayo nimefanya kazi pamoja na baba. Maana ukiona mtumishi au anakwenda tenge, ni kumweka mbele ya Mungu kwenye magoti na kumuombea, na Mungu atakusaidia. Hakuna kitu kingine cha kufanya. Na wakina mama na sisi tujiweke chini ya miguu ya Mungu na kuhitaji msaada na kufundishwa na Bwana Na kufundishwa na Roho Mtakatifu na kunyenyekea mbele za waume zetu. Unajua wanaume saa ingine sio rahisi waanguke chini ya miguu kukuomba msamaha wewe mwanamke, lakini wewe mweke mbele za Mungu, Mungu akusaidie. Wewe nenda ukamwambie, Baba nisamehe, nimekosea hivi na hivi, hivi na hivi, Baba nisamehe. Sasa atakapoona mwenendo wako na maneno yako unayosema ni ya kweli, umejisahihisha, unaenda katika kweli ya Mungu, na yeye mwenyewe atajisahihisha. Bwana asifiwe. Kukaa chini ya Mungu, kumwita Mungu kwamba Mungu nifundishe niishije na mtumishi wako nisikukwaze, maana mume wako ni mtumishi wa Mungu. Usimzoee kwamba ni mume wako, mheshimu kama mtumishi wa Mungu anayeongea na Mungu. Kwa hiyo mweke mbele za Mungu kila siku, Baba nisaidie, niishije na mtumishi wako, niishije, mbona naona namkwaza, mbona naona anakwazika, mbona naona yeye ananikwaza. Mungu turekebishe. Mungu nitakapomwambia hivyo atarekebisha nyumba zetu na mtaishi vizuri, mtatumika vizuri sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Usijione wewe kwamba sio mtumishi. Wewe ni mtumishi pamoja na mume wako, wewe ni mtumishi pamoja na mchungaji wako, wewe ni mtumishi pamoja na mwanao na ndugu yako. Umtumikie Mungu katika roho na kweli. Tutumike, tukae chini ya miguu ya Mungu, kumuuliza Mungu kila wakati atupe hatua mpya ya kufanya kazi sawa na ndugu zetu pamoja na waume zetu, kusudi twende pamoja mbinguni. Tusione kwamba sisi hatufai wala tuko nyuma, lakini tujione tuko tunakwenda bega kwa bega kwa kazi yote ya Mungu na kuombeana na kutiana nguvu. Bwana apewe sifa. Mimi nilikuwa bega kwa bega na mtumishi wake mpaka Mungu amemchukua. Kula nakokwenda kufanya mikutano tunaenda naye. Nikibaki nyumbani nabaki kufunga na kuomba, namuombea kwamba kule umempeleka Baba Mungu umbariki, baraka zako zikamfunike, akasimame kutumika sawasawa na mapenzi yako. Huku mimi niko nyumbani, yeye yuko kazini, lakini natuma maombi na Mungu anambariki. Bwana apewe sifa. Tusichoke kuwaombea waume zetu, tusichoke kuwaombea watumishi wa Mungu. Unapoomba maombi yako yanaandikwa huko mbinguni. Siku utakapowasili mbinguni utayakuta. Usichoke, endelea tena kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Kama ulikuwa unafanya mchezo zamani, kwa sasa hizi siku za mwisho kazana kabisa, kwa sababu tuko karibu ya kwenda kulipwa tusipozinyarwa. Na Mungu awabariki.
Mama yetu tunakushukuru sana kwa kutuasa sisi wanawake wa kizazi cha leo na watu wa watumishi wote kwa ujumla, siri ambayo ilikufanya ukaweza kuishi na baba yetu, ukaweza kuilea ile huduma na hatimaye akaweza kumaliza vizuri. Mama, tunakushukuru. Mama amesisitiza sana maombi, amesisitiza sana unyenyekevu, amesisitiza sana kuketi chini ya miguu yake Mungu ili aweze kutusaidia. Kwani kuombe kwamba na sisi haya tunayoyaasa aliyotuasa mama yetu, hebu tuyachukue na kuyatendea kazi. Lakini mama, mimi nikuombe pia, nikuombe jambo moja, lakini baadaye la mwisho nitakuomba utuombee baraka baadaye ukishamaliza hili nitakalo kuuliza, kwa sababu wewe ni mama yetu, ni mzazi wa watu wengi, una watoto kila kona kwenye hili taifa la Tanzania. Mama, naomba utusaidie, utuwase tena, maana baada ya kutuwasa watu watumishi na wanawake kwa ujumla, kuwatii, kila mtu amtii mume wake na kukaa naye kwa unyenyekevu sana kama Biblia inavyotuambia. Naomba tena mama utusaidie kipengele hiki. Unaona hali ambayo inaendelea katika kanisa la Kristo. Ninapozungumza kanisa la Kristo, nafikiri linaeleweka.
Mama, mmetabika kwa ajili ya kazi ya Mungu kwenye nchi hii na katika mataifa mbalimbali. Unasema nini mama? Naomba sauti yako isikike kwa ajili ya kanisa la Mungu lililopo hapa Tanzania na katika ulimwengu mzima. Unasema nini kwa ajili ya kanisa? Maana tupo siku za mwisho na haya yanayoendelea tunayaona. Unatushauri nini? Unatuelekeza nini? Watoto wako tufanyeje kulingana na hali ya kiroho ambayo ipo sasa hivi?
Bwana asifiwe. Kitu kikubwa ni maombi. Mimi mambo hayo ya siku za matatizo ya kanisa nimeyaweka mbele za Mungu, maana hiyo ni kazi ya Mungu na ni neno la Mungu. Mimi siwezi kuamua, ila ninakaa chini ya miguu ya Mungu na kumwambia Mungu, Mungu mwenyewe aamue anavyopenda, aamue atusaidieje, kwa sababu sisi ni watoto wake kutoka juu mbinguni. Mungu mwenyewe atusaidie, mwanadamu hawezi akatusaidia. Anatusaidia leo, kesho anageuka, lakini Mungu ni jana na leo, ni yule yule, habadiliki mpaka milele. Mungu tukimshika huyo atatusaidia kwa matatizo yote. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Napenda kuambia na miaka yangu nimekuwa mzee katika mwili. Katika mwili ni mzee, lakini katika kiroho ni kijana wa Yesu. Kwa mwili nimekuwa mzee, nina miaka 85, lakini namuomba Mungu aniongeze miaka na kuzidi kumpenda, kumtii mpaka dakika ya mwisho. Na Mungu awabariki. Amina.
Mama, tunakushukuru. Wito wa mama ni kwamba tumtazame Kristo, kila mmoja amwangalie Yesu. Yesu ndiye jibu la mambo yote. Kanisa la kizazi cha leo ambalo ni kanisa ambalo tunaelekea kwenye unyakuo, linapita kwenye changamoto nyingi mbalimbali, na linapozungumza kanisa, ina maana linagusa watakatifu wote wa Mungu, haijalishi yuko wapi. Kwa hiyo changamoto za kanisa tangu zamani tunaona kanisa likipita kwenye misukosuko, lakini jawabu la mambo yote, kila mtu amwangalie Yesu na kutunza utakatifu na kumwishia Mungu. Hatimaye majibu ya majaribu ya changamoto ya kila mtu yanatoka kwa Bwana. Kwa hiyo wito, mwangalie Yesu, atakushindia, atatushindia katika mambo yote. Mama, tunakushukuru sana kwa ujio wako na kwa uwepo wako. Mama, sasa nikuombe rasmi sasa uweze kutuombea sisi watoto wako tulioko hapa, lakini pia tuweze kuomba kwa ajili ya watoto wako wote walio katika maeneo mbalimbali, watakaoisikia sauti hii na watakaoangalia na kusikiliza mazungumzo yako na wosia wako kwetu. Hebu naomba mama yetu ututamkie baraka kutoka kwa Bwana. Karibu.
Bwana asifiwe. Tufunge macho tumuombe Mungu. Asante Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa wote wenye mwili. Asante Jehova ile Jehova Rafa. Asante Baba, ninakutukuza, ninakushukuru kwa kunifikisha mahali hapa siku ya leo pamoja na wakina mama. Tumekusanyika mahali hapa sawasawa na mapenzi yako Baba. Ninawaweka wakina mama wote ambaye wamehudhuria mahali hapa Baba, kazidi kuwabariki, kazidi kuwafungulia milango iliyofungwa na shetani, wafungulie katika jina lako Yesu. Ninazifunga nguvu zote za giza ambazo zinawafanya washindwe kuendelea. Kimbilio la kweli na msaada wa kweli, wasimame kwako, wasimame kwako, waje kwako, wanywe maji bure, wana kiu katika kiroho. Mungu wasaidie katika jina lako Baba.
Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mama, tunakushukuru sana. Mama ametutamkia baraka, tunaamini imekwisha kutendeka. Pokea hiyo baraka, pokea hayo maombi. Lakini zaidi ya yote, Biblia inasema tusiwe wasikiaji wa neno, bali tuwe watendaji. Yote aliyotuasa mama yetu, aliyozungumza mama yetu ambaye katika uzee wake akiwa na miaka 85, kama tunamwona mwanamke mmoja Hana binti Fanueli katika kitabu cha Luka, aliishi hekaluni akituombea. Mama yuko nyumbani, lakini moyo wake uko kwa Bwana, moyo wake upo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mama yetu, Mungu akubariki, tunakushukuru sana. Tumepokea maombi yako, tumefurahia ujio wako. Tuna sisi mama, Mungu atatusaidia kuyatendea kazi yote ambayo umetuambia. Asante sana.
Asante Baba Mungu kwa sababu wewe ni mwema, umetuweka mahali hapa, tumekusanyika sisi wakina mama tukiwa mioyo yetu tumeishusha mbele zako, tukihitaji msaada kutoka juu mbinguni. Baba, wakina mama wote nawaweka mikononi mwako Mungu Baba, ukapate kuwatia nguvu kwa vyote walivyotoa hivi Baba, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako Mtakatifu. Waangalie sehemu walikotoa Baba, waangalie sehemu wanavyoishi, waangalie wanavyokaa Baba, bariki sadaka wanavyotoa Baba mbele zako katika madhabahu yako, ukapata kuwabariki, ukapata kuwafunikia katika mambo yao ya kiroho sawasawa na mamlaka yako. Ninazidi kuwaweka mikononi mwako watakapoondoka mahali hapa Baba, ukazidi kuwatangulia kwa yote kufuatana na sadaka hii umetoa, sadaka ya upendo katika uwezo wako na mamlaka yako, ukawatangulie na kila jambo wakafanye katika upendo wako. Ni katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini, amina.
Mama asante, wanawake wote, Bwana atubariki.